Tabiri na sisi.
We said, we also want to prophesy and to speak in tongues.
Wakatuambia mko watoto.
They said, you are still kids.
Tukasema watoto nao hawawezi tabiri.
We said, even the kid cannot.
Wakatuambia mko na dhambi ya kitoto.
They said, you still have a childish sin.
Tukawaambia mtuambie namna tutatengeneza dhambi za kitoto.
We said, how can we repent this?
Tunataka na sisi tutabiri.
We also want to prophesy.
Bakatupatia mtu twende tuungame dhambi kwako.
They gave us someone to go and repent.
Tukaenda tukaungama.
We started to repent.
Tukamaliza.
We finished.
Tukarudi.
We came back.
Mtuombee tumetubu.
Pray for us, we repented.
Ule baba muombaji alikuwa mtu wa kiroho, akatuangalia.
That man intercessor, he was much spiritual, looking at us, say, among you, there is someone who did not repent yet.
Akatuambia hivi, kati yenu kuna katoto kayatubu vizuri. Katoke nje katubu ili mjazwe.
Should go back, should repent again, confess it again and come back.
Kwenye Mungu aliona dhambi za watoto kisha zako wewe.
Imagine God seeing the sin of children, and we are looking at who not to confess.
Tukaanza angaliana. Dhambi ya nani inabaki? Nani huyo?
Who's this?
Bakanishota mimi kidole.
And they pointed me.
Wewe toka nje.
You go outside again.
Nikasema mimi, unabakiana na dhambi moja.
I said, me, I? Yes. There's still one more sin to confess.
Nikamwambia baba sikumbuki.
I said, I don't remember this.
Unikumbushe.
Please remind me.
Akanambia hivi, mzazi wako anakutuma nenda chukua kitu fulani.
He said, your father sent you. Go and take something.
Unapoenda unaenda unanuna.
When you go, you are going angry and talking a lot.
Unaenda unasema sema. Mama ananituma mimi peke tu.
And you are saying, why this mother sending me all the time?
Sima nituma mwingine tu. Hiyo ndio dhambi umebakiana.
That is the sin you have.
Badala mnacheka juu mnafanyaka mutatubu.
The sin that you have.
Siwaze kama kwenda mbinguni ni mchezo.
Don't think it's a joke.
Nikatoka nje.
I went outside.
Nikaenda nikamwambia mama yangu.
I told my mother, and then true, that's what happened.
Na ni kweli nilikuwa na hiyo kosa. Alikuwa akinituma naenda nalia.
When they sent me, I would be crying.
Nikamwambia.